Wa Mkoa wa Tanga Omary Mgumba amewasimamisha kazi watendaji watano wa halmashauri ya Korogwe Mji huku akiagiza TAKUKURU kuwafanyia uchunguzi watumishi hao. Mkuu wa mkoa huyo amefikia maamuzi hayo mara baada ya kufanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo wilayani humo na kubaini kutokamilika kwa wakati huku kukiwa na matumizi mabaya ya fedha.
Chukua wote hawa, manunuzi wanahusika wote, department nzima. Wewe ndio mkuu wa idara. Mchukue huyu. Kumbe wewe ndio mpotoshaji wa kwanza. Sawa? Mchukue mkurugenzi. TAKUKURU mchukue mkurugenzi. Anaumwa kokote aliko, akipona mchukue naye. Mchukue huyo mhandisi. Hao wanachora kila siku ramani za kupotosha watu kwamba DPP. Hao ndio wanaopotosha halmashauri zetu hapa nchini. Kwa sababu ninachozungumza nina uhakika nacho, nina ushahidi, tumepeleka fedha zimetosha na change imebaki. Yaani kama mlifanya, mlijaribu kwenye huko nyuma, sio kwa Mama Samia. Na sio wakati mimi niko hapa mkoa wa Tanga. Hakuna mtumishi wowote atatuletea ubabaishaji. Tangu asubuhi nazunguka miradi yote kwenye ukaguzi. Hakuna mradi uliokamilika kwa wakati na hakuna mradi uliotumia fedha kwa mujibu wa bajeti.
Awali, kaimu mganga mkuu wa halmashauri hiyo Henry Kilwale amesema kuwa mradi wa jengo la dharura katika hospitali ya Magunga umefikia asilimia 88 na ukitakiwa kukamilika mnamo mwezi wa 8 mwaka huu.
Mradi huu umetumia jumla ya shilingi milioni 299,992, ikiwa kiasi cha shilingi milioni 68,400 ni malipo ya fundi na kiasi cha shilingi milioni 231,592 ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Aidha, kutokana na makadirio ya mhandisi kwa kazi zilizobaki na kazi za nyongeza, ili kumaliza ujenzi wa jengo hili ilihitaji shilingi milioni 68.
Wananchi ambao ndio wanufaika wakuu wa mradi huo wakaeleza matumaini yao mara baada ya kukamilika na kuanza kutoa huduma.
Jengo hili litatusaidia sana kwa sababu vipindi vilivyopita huduma zilikuwepo bali zina mgawanyiko. Kuna baadhi ya huduma aidha uandikiwe kwenda KCMC, Bombo, Teule, lakini pia Muhimbili. Lakini baada ya kusikia jengo hili la emergency, maana baadhi ya huduma ambazo zilikuwa zinatakiwa zipatikane Bombo zitakuwa zinapatikana hapa.
Tunashukuru kwa hili jengo litatusaidia kwa sababu lilikuwa halipo. Kwa hiyo matatizo yalikuwa ni mengi, watu wakipata shida kubwa inabidi watu waende Tanga au Moshi KCMC. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia, tunashukuru uongozi wote kwa ujumla wa taifa letu.
Ni takriban wiki mbili toka mkuu wa wilaya ya Korogwe Basila Manukuzi kulalamika watendaji wa wilaya hiyo kukwamisha miradi ya maendeleo. Mkuu wa mkoa wa Tanga ameweza kufika na kujionea hali halisi kisha kuchukua hatua. Amina Omar, Daily News Digital.